Moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi na pia vile vile katika wasanii wale wa WCB ni kuona show hii ya Harmonize inaenda vizuri kwelikweli katika mji ule wa Marekani katika kitongoji kidogo cha Texas. Hivyo basi leo hii nitakuletea habari nzito kwelikweli na nitaenda kukuonesha show ya Harmonize katika mji ule wa Texas katika nchi ya Marekani, na pia vile vile tutakuwa wote mwanzo na mwisho, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, always go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kati ya watu ambao unaombea show ya Harmonize iweze kwenda vibaya, huwezi kusahau kutaja lebo ya WCB katika na wasanii wake wote, na ukizungumzia hata yule cha wake wa Diamondplatnumz ambaye ni Baba Levo ameongea maneno mazito siku ya jana na kuonyesha wazi kwamba yeye amechukizwa na anaonyesha wazi kwamba yeye hapendi maendeleo ya upande mzima wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuhusu hii show ya Harmonize. Watu wengi wamesema kwamba hii show itakuwa na watu wachache katika mji wa Texas, lakini tunaona wazi kwamba mambo watu ambao wametarajia na sivyo kabisa yavyotokea. Na sasa hivi tunaonyesha wazi kwamba watu wa jana katika mji wa Texas katika nchi hiyo ya Marekani watu wameweza kujaa kweli kweli na show imeenda vizuri kweli kweli kuliko walichotegemea. Sasa tunaona wazi kwamba mashabiki wa upande wa pili wa Diamondplatnumz ama wa WCB wanaanza kuleta maneno mengi kweli kweli kupitia akaunti mbalimbali za Instagram, na tunaona wazi kwamba hata chawa wake yule wa Diamondplatnumz ambaye ni Baba Levo ameweza kuongea kwamba show imekuwa mbaya na show imekuwa sivyo ndivyo alivyotegemea Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba show ya Texas ya katika siku ya jana imeweza kwenda vizuri na watu wamekuwa wengi kwelikweli na watu wamekuwa na vibe kwelikweli kuliko kupindukia. Hivyo basi nakupa tu taarifa kwamba show ya jana kiukweli katika mji wa Texas imeweza kwenda vizuri kwelikweli na watu wameweza kuenjoy na kumuona Harmonize wakiwa katika stage hiyo ya hapo Texas. Hivyo basi kuna watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu swala hili la kuhusu show ya Harmonize kujaa kwelikweli katika ukumbi huo katika mji mdogo wa Texas katika nchi hiyo ya Marekani. Kuna huyu hapa kwenye la Dickson Kwembe anasema kwamba Harmonize nilijua tu utajaza. Pia kuna mwingine huyu hapa anafanya kwenye la Kasbeti Ndubi anasema kwamba Harmonize ni jeshi, ni mtu mbaya sana kwenye stage. Basi kuna mwingine hapa kwenye la William Peter anasema kwamba Harmonize ni mtu mbaya kwelikweli katika stage. Hivyo tunaonyesha wazi kwamba watu wengi wamefurahia kuona Harmonize akiperform katika huo mji mdogo wa Marekani katika mji wa Texas. Inaonyesha wazi kwamba watu wengi wameenjoy kwelikweli kuona hiyo video ambayo amekuwa akiperform hapo katika huo mji wa Texas. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha na unatoa comment yako swala hili, wewe unaonaje? Je, hiyo video umepata kuiona au hujapata kuona? Pia kama hujapata kuiona, na kushauri tu pita katika ukurasa ule wa Harmonize utaweza kuiona hiyo show ikiwa inatumbuizwa katika huo uwanja wa hapo Texas. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Bye bye. Peace.